Ubishi ubishi hakuna. Kumbe kwenye siasa mnakuwa na akili. Kwenye siasa mnakuwa nini? Na mnakuwa mnaelewa kwenye siasa. Utii. Hata kwenye kanisa pia. Hata kwenye kanisa pia. Kwenye kanisa sisi mapadri sisi. Wote sisi mapadri, wote sisi mapadri sisi. Kwa sasa tumekabidhi akili zetu kwa nani? Kwa askofu. Askofu atuongoze. Tunamsikiliza yeye. Basi. Wazo la askofu ndio la kwanza. Sisi wote sisi tunapatia mawazo yetu kwa askofu ayafanyie kazi. Sawa? Ili ndoa pia iweze kufanikiwa. Dada yangu Anastasia, ili ndoa pia iweze kufanikiwa, kubali pia kwamba mume wako akutawale. Kabidhi akili hiyo, akili yako hiyo kwa mume wako. Unanipata mamangu? Ili mwanaume atambue kwamba unamtii, ili mwanaume atambue kwamba wewe unamtii, anatambua kwamba unamtii kwa kitu kimoja tu. Unatekeleza yale anayoyasema yeye. Sawa mama? Tekeleza anayosema yeye. Ukishatekeleza yale anayosema yeye, basi ndio kesi imeisha, hapo umeshafanikiwa. Na kwa mwanaume upendo maana yake nini? Utii. Ijapokuwa kwa mwanamke upendo sio utii. Kwa mwanamke upendo maana yake kumsikiliza, kumpatia mazawadi zawadi. Tumsifu Yesu Kristo. Katekiza, yani kama wewe mke wako kama umpelekee zawadi, haamini kama unampenda. Yaani lazima umsikilize, unampetipeti, unamjalijali vile. Hapo niona kama nini? Unampenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe maana ya utii kwa mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Lakini leo tunashughulika na wewe Anastasia. Utii maana nani? Utii maana yake ni upendo kwa mwanaume. Sawa mama? Ninyi wake watiini waume zenu, kusudi watu waweze kuiga mfano kwenu, wavutwe na mwenendo wako mama. Sawa eh? Tunaamini kwamba wewe ni mtu mwema. Umevalia vizuri hapo, umeulamba mwenyewe vizuri kabisa. Nategemea kwamba kulamba kwako huko, kujipendezesha kwako huko, kuweka na foundation, chupingi, nini, sijui nini, sijui nini, mmeweka madudu gani yani? Unajua dunia siku hizi wana nini nimesema? Yaani tunasema kwamba uso, hata kama uso una chunusi, ukienda saluni ukitoka unatoka kama mtoto mdogo. Makeup mnasema? Makeup nini na nini na nini na nini. Visadifu hali yako ya moyoni. Visadifu wema wako wa moyoni. Umenipata mama? Vitu hivi visadifu wema wako wa moyoni. Umenipata? Anasema maana kujipamba kwako Anastasia, kusio kujipamba kwa nje tu, kusuka kwako nywele, kujitia dhahabu, kuvaa vizuri vizuri, kuendane na mambo ya maisha yako. Ukienda unakwenda kule usiende kuvurunda. Kule ukivurunda utakuwa unaaibisha. Sisi watu ambao utatuaibisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi wewe mume wako kabila gani? Huyu siku moja ataharibika. We mpambe yake. Eti huyu mume wake ni kabila gani? Mnyiramba. Na huyu mama ni kabila gani? Hasa mama ni hivi. Unaenda kwa Wanyiramba. Kwa baada ya ndoa wewe utakuwa ni Mnyiramba. Usipeleke Unyakyusa wako kule. Utavuruga mambo. Ndio mzifu Yesu Kristo. Yaani hapa nakufundisha namna ya kuweza kuepuka migogoro katika ndoa yako. Ukishafika kule uanze sijui nini nini sijui unaweza kuweka Unyakyusa wako Mbeya. Na ndio maana leo wanakuaga. Yaani unaagwa leo hii. Laiti ungejua send off maana yake nini? Maana yake wanakutoa. Mjifunze kama padre.
Sisi mapadri tokeo unapata ushemasi, wewe unakuwa ni mali ya kanisa. Una kabila yako nani? Kanisa Katoliki. Baba yako nani? Askofu Nyaisonga. Mama yako nani? Kanisa. Basi sisi tuko huku, na ndio maana hata tukija tukifariki tunazikwa wapi? Kanisani. Sisi ni mali ya nani? Ya kanisa. Vivyo hivyo katika ndoa, wewe pia kabila lako nani? Chukua kabila la mme lile. Baada ya kufunga ndoa utaitwa nani? Mnyiramba. Ni uelewe vizuri. Uelewe vizuri. Kaindi inakuwa namna hiyo. Sawa mama? Tumsifu Yesu Kristo. Labda mambo muhimu kwa wewe binti ambaye unakwenda kuolewa, ambao familia leo inamshukuru Mungu kwa zaidi ya wewe kwenda kuolewa. Mambo muhimu labda pengine, la kwanza kabisa, jaribu kuwa na mawasiliano chanya na mume wako. Mawasiliano chanya. Wanasema positive communication. Uwe ni mtu ambaye upo tayari kujikabidhi kwa mume wako. Uwe mwepesi kusema samahani, neno samahani liwe lepesi kutamkwa kwako. Sawa mama? Katika ndoa ndugu zangu, wewe ni Mnyakyusa, umezoea kumwambia ya Kinyakyusa. Yule kule ni Mnyiramba. Najua migongano itatokea kidogo. Migongano itakuwepo migongano. Sawa jamani? Lakini hata kama migongano itakuwepo, uwe wa kwanza kutafuta suluhisho. Uwe wa kwanza kutafuta nini? Suluhisho. Pata mama yangu. Daima kumbuka kwamba katika ndoa yako nini kimekuleta, nini kilikupanda, nini kilifanya umpende mume wako? Nini kilifanya umpende huyu mbaba? Nini? Kumbuka hicho daima. Kumbuka hicho daima. Wema wake, ukarimu wake, kujali kwake. Kumbuka. Jaribu pia mara kwa mara kuweza kuboresha furaha kati yenu. Boresha furaha kati yenu. Mume wako anaweza kuona yuko busy huko kazini, anapambana usiku mamvua hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Unafika pale, muone umetoka kwa wanawake wako huko. Wapi? Wapi? Mwanaume kazini wanamsema, wanapambana kazini. Akiendesha gari barabarani, matrafiki wanamkamata. Hela hakuna. Anafika nyumbani japo apate nafasi ya kutulia, apate faraja kutoka kwako. Nawe pia moto tena. Ndio maana wanaume wanakufa mapema. Ndio maana wanakufa mapema wanaume. Ndio maana mama wa baba wanakufa mapema. Kwa nini wanakufa mapema? Wanakufa mapema kwa kuwa wanakosa faraja. Kazini anawashiwa nini? Moto. Akiendesha gari barabarani anawashiwa nini? Moto na trafiki, faini 4. Anafanya biashara TRA inamwashia moto. Sasa anataka kwenda sasa nyumbani sasa akapate faraja. Mke wake karibu, hamkaribishi, moto tena. Tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine unakuta wamama muda mwingine huwa hawaelewi tu. Hawaelewi tu muda mwingine. Mwanaume mimi sijasoma daktari wala psychology, lakini naweza kusema mwanaume ana akili moja. Nikiwa na maana kwamba akili ya mwanaume inaweza kufikiria kitu hiki kimoja kwa wakati huu mmoja. Lakini akili ya mwanamke inaweza kufikiria vitu hata 10 kwa wakati mmoja, lakini kwa juu juu. Mwanamke unaweza kuona hapa ananyonyesha mtoto, anaangalia mtoto ananing'ata titi au haning'ati. Anaangalia mtoto huyu ana joto au hana joto. Pua yake ameshanusa kule. Nyama inaungua au haiungui. Anaangalia pale mume wake anaingia, ameshapiga jicho pale. Amefika na perfume ile inanukia vyenyewe kama sio vyenyewe. Anaangalia pale tayari kingamuzi kule karibu kidogo, yani anafanya mambo 70 kwa wakati mmoja. Huyo ni mwanamke. Lakini mwanaume ni jambo hili moja kwa wakati huu mmoja. Sasa muda mwingine mwanaume amefika pale kichwa kile kinachemka. Kichwa kinachemka, damu ndogo.
Prosesa ndogo. Unaona amefika pale amepanic. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Amefika pale amepanic. Amekasirika kweli kweli. Anakuambia mimi sina hela hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Unaanza. Samani baba fulani na chumvi imeisha. Hajatulia. Baba fulani na kingamuzi kimezima asubuhi. Hajatulia, mtoto amefukuza. Unampanikisha baba wa watu. Mwache atulie. Mwanaume anaweza kufanya kitu hiki kimoja kwa wakati mmoja. Nyewe wanaume naongopa. Anafikiria kitu kimoja kwa wakati. Eti samani, samani sana. Baba wa bi harusi mtarajiwa. Naongopa? Hapana. Elewa kitu hiki mama. Mwanaume anaweza kufikiria kitu kimoja kwa wakati mmoja. Ukiona pia kichwa chake kimechemka, ukiona amepaniki, tulia, mbembeleze. Akishafurahi baadaye unaingiza la pili tena. Mwambie na mtoto amefukuzwa ada. Tafuta wakati mwafaka wa kuweza kumwambia mme wako matatizo. Sawa bwana? Hey. Tumsifu Yesu Kristo.